Ni asubuhi nyingine tena, karibu sana tufahamu vichwa vya habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Mimi naitwa Brown Jonas, nitakusomea vichwa vya habari ambazo zimejitokeza leo kwenye kurasa za mbele za magazeti haya, lakini pia nitakusomea msamiati wa leo, ambapo msamiati wa leo ni neno shambenga. Shambenga maana yake ni mtu anayependa kuingilia au kufuatilia mambo yasiyomhusu, anaitwa shambenga. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Nianze ukurasa wa mbele kwenye gazeti la HabariLeo. Habari kubwa imeandikwa 27 wanaswa mauaji ya watoto Njombe, lakini pia ubalozi wa Tanzania Ujerumani wasononeshwa na Lissu. Kwa ajili gani? Mengi yamesheheni humu. Ndalichako atumbua viongozi sita chuo cha ualimu Patandi, na mfanyabiashara wa Tanzanite atoweka akinunua jeneza. Undani wa habari hizo leo zimesheheni kwenye gazeti hili la HabariLeo. Huo ni ukurasa wa mbele tu, hivyo ni vichwa vya habari kwa ufupi. Na nihamia upande wa michezo ambapo kubwa Yanga yaponea chupu chupu na Julio aanika kinachoitafuna Simba kimataifa. Haya, lakini pia Kajala azungumzia mwanawe kusakamwa. Yapo mengi yamesheheni hii leo kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Nihamia upande wa gazeti la Daily News ambapo leo habari kubwa ni ya ubalozi wa Tanzania Ujerumani wajibu tuhuma alizozitoa Lissu, lakini pia mkurugenzi wa mashtaka atoa kibali maalum mahakama ya Kisutu ili kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi. Habari hiyo imeandikwa leo na gazeti hili la Daily News. Mchakato wa kuelekea kuwa na sarafu moja EAC wafikia pazuri. Lakini pia wanasayansi wagundua namna ya kupambana na magugu hatari hifadhi ya Ngorongoro. Hayo mengi yote yamesheheni hii leo kwenye gazeti hili la Daily News. Upande wa michezo, Yanga yaambulia pointi moja, yalazimishwa sare ya 1-1 na Coastal. Lakini pia Aussems alitabiri kuambulia patupu huko Misri. Yameandikwa mengi kuhusiana na taarifa hiyo. Mkutano mkuu wa TFF waunda kamati ya dharura. Habari nyingine ni Pamba yashinda na kunusa harufu ya kurudi ligi kuu Tanzania bara. Hivyo ni vichwa vya habari kwenye ukurasa wa michezo kwenye gazeti la Daily News. Nimekusomea vichwa vya habari kwenye magazeti haya, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Lakini pia leo kuna matangazo mbalimbali ya ajira ambayo yanatangazwa kwenye magazeti haya. Ukipata nakala yako utaweza kufahamu tenda mbalimbali pamoja na zabuni ambazo zinatangazwa kwenye magazeti haya. Cha msingi ni wewe kuchangamkia tu nakala yako. Lakini usiache kusubscribe hii leo kwenye hii chaneli yetu, pita kwenye mitandao yetu yote ya kijamii ili uweze kupata habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo tunakuwekea. Mimi naitwa Brown Jonas, asante na siku njema.